Kondo kama hivyo nilivyokuambia shoga yangu. Nakutegemea kwa asilimia kubwa sana.
Ah! Boke. Hii issue mbona kubwa sana udugu wangu. Na wewe mwenyewe umelizia kabisa hilo jambo. Maana ni zito udugu wangu mpaka mimi mwenyewe naogopa. Yaani jambo lako wewe, lakini mimi yani nikilifikiria.
Mipango. Yaani hapo ukisema uanze kunilaumu, hamna kitu ambacho tutajenga. Cha muhimu tu mimi unisaidie hiyo kesho tuondoke tena mimi na wewe. Unajua tena mimi familia yangu inavyokuamini. Na wewe ndio mtu wa karibu ambaye mimi nakuamini na nakutegemea. Kwa hiyo naomba usiniangushe.
Basi sawa udugu wangu, mimi nimekuelewa.
Haya, fanya unisindikize tena. Mimi hapa nataka niondoke hata sio mkaaji.
Tuondoke hapa tena, inabidi hivi vyombo vyangu tena nivitie humo kwenye beseni tena. Nikirudi ndo niendelee kuviosha.
Niliyempa siri kampa mwingine, na mwingine naye kampa mwingine. Siri yo, siri, siri, siri yo, siri, siri,
Yaani kama kala udambu lo chacha.
Ila ni mambo yako.
Okay, basi sawa shoga yangu. Naona hapa sasa tuachane hapa hapa. Oh, shakaribia kufika kwako na mimi kwangu hapo. Kwa hiyo tuachane hapo ndugu wangu.
Kabla ya yote dada, nakujua mipango. Dada kamdomo. Friji lako haligandishi dada.
Ah, udugu wangu siku hizi friji langu linagandisha bojo bojo.
Bojo bojo si ndo limetota tena limeoza.
Simaanishi hivyo ndugu wangu. Haya basi poa basi mimi ngoja niwahi vyombo vyangu tena kule.
Haya, poa. Nakutegemea.
Haya.
Haya.
Ah. Ila Boke kanipa mtihani mgumu. Nijitahidi nitafanyaje tena?
siri yo, siri, siri, siri yo, siri, siri,
Yaani mpaka nimechoka. Huyu Boke kaniamini kitu gani mimi mpaka kunipa siri yake? Yaani hapa mpaka nahisi vichomi vya koo vinaniuma. Ila Boke, yaani siri zangu tu mwenyewe siwezi kukaa nazo. Alafu Boke ananiletea siri zake.
Wa mipango. Vipi tena, mbona unaongea peke yako?
Mwali wangu yani wewe acha tu. Yaani Boke kanipa bonge la siri, yani hapa inanieleleza mpaka nahisi vichomi vya tumbo huku chini huku vinaniminya minya minyu minyu minyu.
Siri? Shoga yangu niambie siri gani tena?
Wewe koma Pete tena ukome kwa herufi kubwa. Yaani mwenyewe hapa nimejikaza ile donge nimekaa nalo kooni hapa nisimwambie mtu yoyote. Alafu unatokea kidudu mtu mmoja eti niambie hiyo siri siri gani? Unataka nikwambie kitu gani? Aya, eleza kilichokuleta dada. Sema shida yako, usinitumbulie macho Pete.
Shoga. Kwani hiyo siri ya watu wawili tu? Mimi ninachojua duniani hakuna siri ya watu wawili, ila kuna siri ya watu watatu. Kwamba wewe ukishindwa kutunza na Boke akishindwa kutunza, mimi shoga yenu nitawatunzia. Niambie shoga yangu kidogo tu.
Na kuona tu Pete unanichokonoa chokonoa za chini chini. Sasa hizo sizitaki. Yaani huyo Boke mpaka katoka huko kaja kuniletea mimi hiyo siri, na maana siri ya watu wawili. Na mimi sitaki kumwambia mtu yoyote. Kaniamini udugu wangu. Sitaki eka eka, sitaki pressure na mtu dada. Sijui unanielewa Pete eh?
Ila ninapokujua hapo nakuona ile koli na kuwasha shoga yangu. Si unitapikie kidogo tu. Haya, mimi sina cha ziada. Huu mguu ulikuwa umetoka kwako. Nimefika pale kwako papo kimya zi, nimekutana tu vyombo pale nje wanapiga kelele. Nilikuwa nimeleta hii hela ya mchezo.
Kwa umesikia hela inakataliwa udugu wangu, hela ikataliwi. Hii hela inatafutwa.
Shoga, nikupe 10,000 nyingine basi unipe siri ya Boke na wewe.
Kupenda umbea tumtizame lemba lake lile.
siri yo, siri, siri, siri yo, siri.
Kwani hapa kuna siri gani ambayo inamfanya mpaka Mipango anaongea peke yake njiani? Hapa sio bure, kuna jambo zito. Yaani nitachimba mpaka nijue. Tena huyu naomba siku aumwe uchungu nipo naye. Yaani simpeleke hospitali mpaka aseme ndo nampeleka hospitali mshenzi huyu.
Kampa mwingine na mwingine naye kampa mwingine. Niliyempa siri kampa Mwingine na mwingine naye naye kampa mwingine siri
We mke wa Kistuli. Diza.
Nini na wewe tena?
Njoo ndugu wangu, njoo, njoo. Fanya haraka shoga yangu.
Dada nifungie na kuja. Ehe, nini na wewe tena?
Sina hata hamu mimi. Diza, hadi wewe. Yaani hadi wewe kunizunguka mimi. Tunakula, tunacheza pamoja, tunacheka pamoja shoga yangu, kwenye hili umenificha. Wewe.
Nimekuficha nini tena shoga yangu?
siri
Acha masiala basi. Mimi nipo serious, unajua mimi sitanii mwenzio.
Siji chochote. Kwani kuna nini tena wewe?
Shoga yangu, mimi nisizunguke sana wala nisiwe mchoyo wa maneno. Huu mguu unavyouona hapa, nimetoka huko kwa Weni Mipango. Kwake sijamkuta shoga yangu. Na pita pita zangu kukutana naye njiani, analalamika, anaongea peke yake. Oh, huyu Boke kanipa siri nzito, mimi nitaiweza kweli? Sijui nini nini. Lele, kama anaimba taarabu shughulini.
siri
Mie tena mdomo wangu nikamfuata. Shoga yangu, vipi mbona unaongea peke yako? Wewe koma. Kaninyamazisha kwa nguvu nakwambia. Nikaanza kumbembeleza. Wewe niambie basi siri gani? Wewe pete una mdomo, sijui nini nini nini. Kala upoka kanjeza maneno. Shoga yangu, basi nikupe hata shilingi 10,000 uniambie hiyo siri. Shoga, kwa hapa nilipo nimebaki njia panda. Ila najua tu muhusika wa siri ni Boke. Sijui siri ya Boke kaiba, kakaba, kachinja, kafumaniwa sijui. Kwa sasa shoga yangu, uombea tunaupataje? Na kama unavyonijua mimi mwenzio, nikilala sijapata umbea uliokamilika. Yaani usiku silali. Na wewe seka tu nipo mara majini, mashetani. Yaani diza diza, chonde chonde. Mimi hata kukulipa nitakulipa, hata kukodia bajaji nitakukodia shoga yangu. Yaani katika hili nenda kwa Wine, mpeti peti, mpe lembe unavyojua. Atuambie huyo Boke kafanya nini? Au unaonaje? Au mimi naongea sana?
Amna shoga yangu, tuongee sana.
Kama unacheka.
Amna, ila hata usijali hilo swala hilo limeshaisha. Yaani kwa sijui chochote. Yaani hapa yenyewe nimetoka zangu huko kulala huko, nimeamka ndo nataka je nichukue samaki hapa, niende nikasonge ugali nile, nikishashiba ndo nije kwa mipango kumletea mchezo.
Shoga yangu, mimi nilivyo na haraka na umbea, mimi naomba hata usipike. Wewe nenda nyumbani kawabwage wale samaki, nenda kwa Wini, ukishapata ule umbea, hata wewe mwenyewe ukipata ule umbea shoga yangu, mimi ninavyokujua, utapika ukiwa na mudi. Tena leo mume wako utampikia vizuri. Ehe, mwali wangu jana ulala wapi?
Wewe naye upoi. Jana shoga yangu naenda kulala kwa Alifa.
Na huyo Kistuli ulimwacha wapi?
Mwenzangu, yaani muda mimi ninatoka yeye kalala.
Shoga ndio itakushinda. Utakuja kufukuzwa mchana, tena siku ya kufukuzwa shoga yangu au kufumaniwa. Mimi nimo. Mpige huyo, mpige amezidi. Na kuchangia shoga yangu kwa makini. Ehe, la mwisho kabla sijasahau. Boke haiwezekani awe na Boke si anajua siri yangu, anajua siri zako, siri za mume wako, mpaka za huyo Mipango. Zake tu ndo atujue, wewe unajua mwenzangu. Sasa shoga yangu hapa, afe kipa, afe beki. Mpira lazima uchezwe dakika 90 na za nyongeza. Yaani tupambane kuanzia A, Z mpaka herufi ambazo duniani hazipo. Tujue siri za Boke. Boke ana kitu gani? Ameua, amekaba, amechinja au amefanyaje? Tujue mwali wangu. Au unasemaje?
siri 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 siri.
Aboi, hebu nisubiri kwanza hapa. Vipi mke wako yupo au?
Mipango ndo salamu. Mke wangu mimi nilimwacha nyumbani. Sasa sijajua bado yupo au ametoka, maana mimi ndo naelekea huko.
Ah. Basi sawa, utaombea kama umekutana na mimi. Ila usije ukaombea kama kuna kitu chochote tumeongea, sawa? Nakulaga ile.
Haina shida.
Lakini sasa yaani kuna jambo linanikeleketa hapa. Natamani niliseme, lakini naogopa. Sikia. Nipe kwanza hela hapa mimi nikale, nikapate kitu cha baridi roho yangu isuzike, maana naona hili jambo linanikeleketa haswa.
Mimi nilijua mzunguko wote huu mwisho wa siku nitakuja kupigwa kibomu cha hela. Nilijua. Nazunguka zunguka mbali, mkeo yupo.
Yote?
Hiyo yote hiyo ajitetee nayo.
Asa umesikia boy?
Mipango, hebu ngoja bwana. Wewe mbona unazungusha zungusha hapa kama kuna jambo unataka kuniambia afu unanificha ficha? Si useme.
Yaani haya sawa. Kwa hiyo sasa boy, Aboi. Jamani.
Kwani Boke kanipa kitu gani kinachonitesa mimi hii siri jamani? Yaani hapa ilibaki kidogo niamwage yote mwa mwa mwa. Huyu naye mimba wabebe watu wengine, ya akaza kuzula la pesheni. Kilanga hichi jamani, kujitia ugwadu kwa mdomoni kitu gani? Ni lile mie. Mimi naombeni uache. Maana hapa ilibaki kidogo tu yani ponyoke ponyo ponyo.
Niliyempa siri kampa mwingine, na mwingine naye kampa mwingine. Siri yo, siri, siri, siri yo, siri,
Ehe. Wewe unatoka wapi? Na umelala wapi wewe?
Yaani mimi mwenzio mume wangu mimi leo, yani sijui hata nikwambiaje.
Una cha kuniambia zaidi, unatakiwa uniambie umelala wapi.
Mimi jana rafiki yangu alinipigia simu, tumbo lilikuwa linamuuma. Kwa hiyo ikabidi niende.
Hi? Wewe rafiki yako anaumwa, wewe daktari?
Na
Umeenda kufanya nini sasa kwa mgonjwa? Wewe sikiliza. Nataka uniambie umelala wapi. Maswala sio rafiki yako alikuwa anaumwa. Wewe mimi najua sio unasema mwenyewe naumwaga sana humu ndani na bado tunaenda hospitali. Ah, rafiki yako akuita wewe umeenda kufanya nini?
sasa mume wangu jamani, mtu anaumwa mimi nashindwa kumsaidia afu kiangalia rafiki yangu.
Sasa nisikilize. Hii issue ipo serious ujue. Sio masiala. Umeniacha ndani mimi nimelala na koloma na ukuruza, najua mke wangu upo, kumbe ushatoka kitambo sana. Kama hutaki kuniambia kuwa wewe umelala wapi, ingia humo ndani mwenyewe, hata kukusindikiza sikusindikizi. Chukua kilichokuwa cha kwako kwenu.
Jamani mume wangu ndo tunafikia huko.
Tumefikia huko wapi? Wapi tulipofika kati mimi na wewe bado tuko hapa hapa. Mimi na wewe bado tuko hapa hapa. Cha kufanya wewe ingia ndani kachukue vitu vyako, go home.
Hebu tuachane na mambo yetu kwanza mume wangu. Ila kuna taarifa kuhusu rafiki yako huyo mkongwe.
Mkongwe. Mkongwe huyu mkongwe.
Huyo huyo rafiki yako mkongwe, yaani mke wake sijui kafanya tukio gani. Yaani mtaa mzima kila mtu anajua.
siri,
Sasa mimi taarifa zenyewe nimezipata juu juu, maana huku namhudumia mgonjwa, mara huku, mara huku. Kwa hata yani hizo taarifa zenyewe ninasikia tu neno moja moja moja, yani sijui chochote. Wewe si rafiki yako, hebu nenda kwanza kamuulize. Kuna nini?
siri, siri,
Hebu ngoja kwanza. Alafu ujue wewe sasa hivi ujue umeshaanza kunirithisha masuala ya umbea hayo. Kila kitu ukikipata unakuja kuniambia mimi. Ujue nikiwa mbea kweli kweli ujue utalipa.
Awe kuambia Mungu hata sio kweli.
Shauri yako ndo naanza kuambia taratibu taratibu ujue. Haya sasa. Lakini mimi rafiki yangu yule, lazima nijue kitu gani kinachoendelea. Sasa hilo jambo tuliweka pembeni hilo. Nikirudi tutaliweka katikati, tutaendelea nalo. Wewe nenda ndani huko, mimi ngoja nifuatilie hayo maswala, nitarudi.
siri.
Sawa?
Bye bye.
Tena. Haya.
Niliyempa siri kampa mwingine, na mwingine naye kampa mwingine. Siri yo, siri, siri, siri yo, siri, siri,
Yaani mimi nikuweke kwenye mfumo afu ujitoe. Yaani we. Yaani ukunizidi mimi akili wewe. Sio kweli.
siri, siri,
Hivi ni kitu gani ambacho labda unaona mimi sistahili kwako weza kukushauri au kukuingilia?
Hapo kuingilia hapo. Hizo kauli nishakwambia sizipendi Kalungu yeye. Koma tengua kauli. Nilishakwambia maneno yake kipuuzi puuzi siyapendi. Hebo.
Sio kukuingilia hivyo. Yaani kukuingilia katika mambo yako hususan haya ambayo yanaendelea mtaani. Wewe na mke wako mmekuwa kama Diamond na Zuchu bwana. Mmekuwa kama Simba na Masimba. Yaani huku wewe ni trending. Yaani nyinyi ndio watu ambao mnazungumziwa sana, wewe na mke wako. Yaani utafikiri picha la Amanda, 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 Amanda.
Hebu sikiliza bwana. Usianze kuniletea madrama drama yako, kachukua chukua matukio huko ya kuungaunga kaniletea mimi.
Kuna jambo gani la siri ambalo linaendelea hapa ambalo unasema sijui mimi na mke wangu tumekuwa mastaa, sijui tuna trend, wakati mimi mwenyewe sielewi chochote? Ni kitu gani?
Wewe bwana wewe sikiza. Mimi siwezi kukuchanganya wewe kwa sababu wewe cement. Ninakwambia kitu ambacho kinaendelea, eh? Wewe kitu kinaendelea wewe na mke wako unashindwa kuniambia mimi, mpaka mimi naenda kuambiwa na mke wangu mimi kwamba nyinyi kuna jambo linaendelea tena kubwa, zito, eh? Hapo limefichwa nani? Limefichwa ndani ya pazia au nyuma ya pazia. Kwamba hicho kitu chenyewe hata aloambiwa mke wangu amekuja kuniambia hajui. Nimekuja kwako wewe uniambie.
Hapa kunichanganya bwana. Sasa wewe mke wangu jambo hilo kalifanya muda gani wakati mimi nimetoka asubuhi na hivi naenda nyumbani mara moja hapo nitoke tena niingie jobu tena. Sasa dakika hizi ambazo nimemwacha ni kitu gani ambacho kakifanya mpaka kawa maarufu kama unavyosema, sijui mtaani kote azungumziwa yeye, sijui kawa Amanda, kawa Zuchu. Yaani hilo swala ndo unanichanganya ujue. Alafu kinachonichanganya zaidi jambo halijaanzia kwako. Hapa kuna kitu kinaendelea, kuna walakini hapa. Hebu ngoja bwana, unanichanganya bwana. Hii jambo halijaanzia kwako, ngoja.
Niliyempa siri kampa mwingine.
Boke, kuna vitu unanificha. Sasa ili mimi roho yangu ikae na amani, ili nilizike na tuelewane humu ndani. Twende. Nifuate mimi, kuna ushahidi wangu nataka nikaujue alafu tutaelewana.
Si ukoje? Yaani umefika ndani hutaki kuingia, umeisha hapa nje. Alafu tena sasa tena nitoke unaenda wapi?
Boke, katika maisha yangu sipendi mtu anifiche fiche vitu visivyo na msingi. Si umenielewa? Kuniweka roho juu mimi sitaki. Sasa tuongozane mimi na wewe, kuna jambo langu nataka nikalijue. Haya, twende.
Ah, mimi siendi bana.
Boke, usinipande kichwani, usinitibue. Usitake humu ndani tukabadilishana rangi za sura. Tusijaze wananchi hapa kibao majirani kuja kutushangaa sisi kwa mibao nitakayokupiga. Twende.
Ah, mimi siendi bana.
Nifuate mimi. Nataka nikupige.
Basi. Ah, si ukoje wewe? Ah.
Bo.
Siri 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 siri
Hebu. Yaani hata uko polisi wenyewe ukipelekwa unaambiwa kosa lako nini? Haya mwenzangu unanipeleka huko mimi sijui nimefanya nini, tunaenda wapi, kufanya nini mimi sijui. Unanipeleka wapi? Mimi siendi.
Wewe hebu nisikilize wewe. Kuna jambo la siri linaendelea kati yako wewe na Mipango. Alafu mimi nafichwa fichwa. Nikupe taarifa, nimekutana na Mipango njiani, kaniambiaje? Msalimie Boke, mwambie tumeonana ila sijakwambia chochote. Sijui umenielewa? Sasa imeenda imeenda, nataka niondoke, kaniita tena, shemeji njoo. Mwambie Boke umeonana na mimi lakini sijakwambia chochote. Nikagundua hapa kuna walakini hapa. Hapa kuna jambo linaendelea na fichwa.
siri siri
Nikaliacha kama ilivyo. Niko njiani nakutana na Karungu yeye. Ananiambia kwamba kuna jambo linaendelea ambalo linakuhusu wewe mtu wangu mimi, tunalala chumba kimoja, pika pakua. Eh bwana, silijui, watu mtaani wanalijua. Hivi unaona kitu kizuri? Kwa napita njiani kama niko uchi, watoto wananionyesha vidole, yule, yule. Wewe umefanya nini ambacho mimi unanificha? Sasa Mipango kwa sababu anajua, anataka wewe nikupeleke kwa Mipango nikaujua ukweli. Haya, ongoza.
Sasa mimi nikufiche nini? Mimi nikufiche nini sasa? Ina maana wewe mimi uniamini?
Boke, Boke usinipande kichwani. Yaani ungetaka mimi nikuamini ungeniambia kabla ya jambo sijalisikia mtaani huko. Hilo jambo la kwanza. La pili ungetaka nikuamini Boke, nilivyorudi ungeniambia bwana mume wangu kuna moja mbili tatu limetokea hivi na hivi na hivi. Ila mpaka nasikia mtaani maana yake jambo la siri. Sasa mimi kukaa na siri za kipuuzi puuzi wakati tunakaa wote nyumba moja siwezi. Cha kufanya
Sasa ulikuwa bado hujarudi bana, mimi siendi.
we Boke twende kwa Mipango.
Bana.
Boke twende. Boke nitakupiga mateke njiani tuzailishane humu.
Basi niache.
Ah, ongoza, ongoza njia.
Niache basi ndio mwenyewe.
Tunaenda kwa Mipango, ongoza njia. Ushapajua tunapoenda. Twende huko.
siri siri siri.
Wini. Mimi nadhani wewe unatujua kabisa vizuri. Mimi unanijua, Diza unamjua. Kati ya mimi na Diza hakuna hata mlupukaji, yani hata mmoja ambaye ukisema ukimwambia jambo lako ataenda kulimwaga huko mtaani. Alafu isitoshe kitu kingine, si wote tunakaa mtaa mmoja Wini. Kitu chako chetu, ya kwetu ni ya kwako Wini. Sasa hiyo siri ya Boke mbona hutaki kutuambia? Tuambie udugu wetu. Si unajua udugu wa zina yetu. Tuambie shoga yetu. Au Diza unasemaje?
Inabidi tu tuambie shuga yangu. Maana sisi wenyewe tumetoka kwa nyumba tumeacha kazi zetu tumekuja hapa. Tumekufuata wewe.
Nyie nisikilizeni jamani. Kwa nyie mmetoka huko mlikotoka, mmevuka na baba, mmekuja hapa kwa Mipango, mnataka ombe wa Boke. Hivi kweli? Wewe Pete na mwenzako Diza. Kabisa yanaingia akilini. Yaani kama mmekosa mada ya kuzungumza, naomba mchangae mbali gazeni mrudi mlipotoka.
Mimi siwezi kutoa hiyo siri hata punja hata kidogo. Sijui mnanielewa eh?
Siri,
Kwani wewe mipango, huyo Boki kakupa kitu gani haswa ambacho kinatufanya sisi usituambie ndugu zako? Lakini wewe Wini unakumbuka mimi matukio yangu yote unayajua, yaani hakuna ambacho ukijui. Nilivyofumaniwa na Abdalla Masikio kule bondeni, ukaja mchaka mchaka na tumbo lako. Shoga, nimesikia umefumaniwa. Nikakwambia kila kitu, sijakuficha paka nukta na koma zote nikaweka. Lakini mimi nimekufuata hapa kwa wema, hutaki kuniambia. Shoga yetu niambie. Yaani tuambie kabisa ili siku hata kama ikitokea wewe labda umesafiri umeenda wapi, sisi tunakuwa tunajua yule ndugu yetu tunaweza tukamstiri.
He? Wapate vipi? Mbona ili jambo mmelishupalia yani lipo lele lele kitu gani kwani? Yaani nyewe sikizeni. Yaani mimi hata mnipe kitu gani? Kutoa siri ya Boki. Hata mje na dola, hata mje na kitu gani? Hiyo siri mimi siwezi kutoa ndugu zangu jamani, mtanisamee. Mnaweza tu mkaenda jamani, mnaweza mkaondoka. Diza. Njia ile pale, geti liko wazi.
Hebu angalia kwanza mbele.
Una kipi cha kunionyesha Pete? Ah!
siri, siri,
Zinanukia shoga yangu, yule bibi anajua kupika. Hebu nusa nusa uone, nusa.
Da.
Hebu zinuse kwanza uone zinavonukia.
Da, ona sasa. Tatizo yenyewe mashoga zangu, mnajua udhaifu wangu mimi wapi ulipo. Yaani kwa mmetoka huko mkasema mje na kacholi ili mradi tu mpate hiyo siri ya Boki. Haki ya Mungu mmeniweza, Pete mmeniweza kwenye kacholi hapo mimi sipindui sibanduki jamani. Ui.
Sasa kacholi ndio hizi hapa mwali wangu. Chonde chonde 800 yangu imeenda. Nikupe kacholi udambue afu usituambie. Sufuria ili hapa mwali wangu nakupiga nalo, shika.
Aya sawa, nipeni tu nitoe hiyo siri, nitafanyaje tena?
siri.
Kula maliza tuambie.
Niliyempa siri kampa mwingine, na mwingine naye kampa mwingine. Niliyempa siri kampa mwingine, na mwingine naye kampa mwingine. Siri